Habari za wasana, karibu World Sports 14 ni kupitisha kwenye matokeo ya mchezo wa soka kwa siku ya jana katika ligi mbalimbali duniani. Tuanze na ligi kuu soka Tanzania bara kwenye dimba la Kinondoni Complex. Wenyeji Kino Boys wamesare na wajelajela maafande wa jeshi la magereza Tanzania. Jeremia Juma aliwapatia Tanzania Prison goli la uongozi katika mchezo huo kunako dakika ya 6 na Adam Uledi akaweka mizani sawa katika dakika 38 kwa kuwapatia KMC goli la kusawazisha. Hadi dakika 90 zinamalizika uwanjani hapo, wenyeji KMC na Tanzania Prisons ni sare ya 1-1. Kwa matokeo hayo, timu hizi mbili bado zinashikamkia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tanzania Prisons iko nafasi ya 15 kwa alama 14 na KMC inashika nafasi ya 16 ikiwa na alama 9 katika michezo 19 zilizocheza mpaka sasa kwenye ligi hiyo. Huko barani Ulaya kwenye michuano ya UEFA Champions League kulikuwa na michezo miwili ya marudiano kwenye hatua ya robo fainali. Atletico Madrid wamekubali kipigo cha goli 2-1 wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani mjini Madrid. Lamine Yamal aliifungia Barcelona goli la uongozi katika dakika ya 4 na Ferran Torres akaifungia Barcelona goli la ushindi kwenye dakika ya 24 ya mchezo huo. Katika dakika 31 Ademola Lookman aliipatia Atletico goli lililowawezesha kusonga mbele katika hatua nusu fainali kwa aggregate ya goli 3-2. Eric Garcia aliambulia kadi nyekundu kwenye dakika 79 ya mchezo huo na kuwalazimu Barcelona kucheza wakiwa pungufu. Na mchezo wa pili, majogoo wa Anfield club ya Liverpool wameshindwa kujitetea mbele ya PSG ya Ufaransa na kukubali kipigo cha goli mbili kavu wakiwa kwenye nyasi za dimba la Anfield. PSG walijipatia magoli hayo kupitia kwa Ousmane Dembele kwenye dakika ya 70 na 91 ya mchezo huo. Kwa matokeo hayo, klabu ya PSG ya Ufaransa inatinga hatua nusu fainali kwa aggregate ya goli 4-0. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari zaidi, tafadhali endelea kufuatilia World Sports 14. Kwa heri.